Na wakazi wa mji mdogo wa Archers Post katika kaunti ya Samburu wamelalamikia ukosefu wa maji safi ya kunywa. Wakazi hao wanasema mafuriko yanatokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa eneo hilo yamesababisha uharibifu wa mabomba ya maji na kupelekea ukosefu wa maji eneo hilo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa na mengi zaidi.
Ni akina mama waliofika katika mto wa Sonyiro kusaka maji ya matumizi ya nyumbani kutokana na ukosefu wa maji uliofika mji mdogo wa Archers Post.
Hii yote ndio sisi tunatumia kwa sababu ya mvua, basi imekuja kuharibia simu hii mavai ya maji na tena hakuna mahali ingine tunaweza kupata maji, ni tu nyekundu tu tunakunywa.
Mimi ni mkaaji wa Archers na maji imetutesa kabisa. Saizi kupika chakula hapa nyumbani ni shida.
Tunateseka sana bila maji. Maji sasa Waso imejaa, hakuna mahali ya kuchota maji, pipe imeenda na Waso. Tunateseka bila maji, tunanyemelea magari za watu wanatuuzia mtungi moja 100.
Visima hivi ndio vyanzo vya maji hapa kama suluhu ya muda baada ya mto wa Sonyiro kuvunja kingo zake na kupelekea uhaba wa maji unaoshuhudiwa eneo hili.
Ile shida yenye tumeona, lage ilikuja na ikakata pipe ya maji. Sasa Archers mzima hakuna maji. Kifika asubuhi tunajilazimisha kuja kuchimba makisima kutafuta maji yenye tunaenda kupikia na watoto chakula.
Mvua ilinyesha, lage ikajaa, so ikaharibu pipe ambayo inatupea maji town. So hadi sasa tunakuja kuchota huku maji na maji ya huku ni chafu. So hadi tukikunywa tuna risk tunaweza pata magonjwa.
Wafanyi biashara na wamiliki wa mikahawa katika mji wa Archers Post pia nao wanaungama kusakamwa na uhalisia huo.
Washughulikie hiyo mpango ya maji kwa sababu biashara yetu inaenda chini, hakuna kufanya usafi na macustomers kama mnavyoona hata hawezi kuja kama mahali si clean.
Tuko na shida ya maji sana. Unaweza kuja asubuhi ufungue kazi na ujue hakuna vile unaweza fanya kazi bila maji. Maji ni uhai. Sasa tulikuwa tunaomba watu wa Sawasco watushughulikie.
Tumepata shida tangu mto Ewaso Nyiro ifunje viungo, ambapo mashini zetu za maji zimeharibika. System yetu ya maji yote imekuwa grounded, iko chini. Kwa saa hii hatuna maji ya kutumia katika kitongoji.
Kipata mafuriko kila wakati, hili jambo linafanyika. Wale ambao wako na expertise waweze kupata njia mwafaka ambayo inaweza kuleta permanent solution.
Wenyeji wanashikilia kwamba hili ni tatizo la kila mara panaposhuhudiwa na mafuriko.
Mabomba hayo ya maji ni ushahidi tosha ya uharibifu uliotokea eneo hili, na kilio cha wakazi ni kwa serikali kuingilia kati na kukarabati mabomba hayo ili kurahisisha usambazaji maji eneo hili. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, mto wa Sonyiro, Samburu Mashariki.